Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu wake ambao umekuwa sababu ya sisi kuwa wazima, kuwa na afya na kupendana kiwango cha kukuta tunajiona sasa tunaonana kama ndugu.
Amen. Ndiyo. Amen.
Yaani haikuwa rahisi, huyu ni Msafwa, mimi ni Mhaya, tunawaziana mema tu, yani unafikiriana Mnyakyusa sawa.
Mnyakyusa.
Unakuta mnafikiriana mazuri, unavyokuta hujamuona au unakuta amevuka hatua fulani au amesaidika kitu fulani kwenye wokovu, basi unasikia kumshukuru Mungu sana, ingaje kwa mwanzo haikuwa rahisi kabisa.
Amen. Kweli.
Tulikuwa ni watu wenye visasi, wenye wivu, mawazo mabaya, kuwaziana mabaya, kuombeana mabaya, lakini sasa wokovu umeweza kubadilisha. Leo nataka niongee kwa uchache sana sana, nataka nimpe nafasi yeye kwa sababu tunamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo ameweza kutusaidia.
Amen.
Huyu ni mtu ambaye ni miongoni mwa watu ambao alikuwa anateswa na maumivu ya tumbo la hedhi, lakini Mungu ameweza kumsaidia. Na mimi nimewahi kuteswa sana na hayo maumivu, lakini mpaka sasa navyoona Mungu ambavyo ameweza kusaidika, na tuliambiwa kwamba ili maumivu haya yaishe mpaka uje uzae, na ndo maumivu yataisha, kwa sababu mimi nakumbuka wakati fulani tumbo liliniuma, niliumia sana sana sana, maumivu yalikuwa makali na kuongea nikawa nashindwa. Basi mama akawa ananipeleka huku, tunanunua vidonge huku, tunaambiwa kwamba haiwezekani, yani hakuna vidonge vya kutibu maumivu haya, tunatuliza tu maumivu, lakini maumivu yanakuwa pale pale, tumbo linauma, mwili unauma, mikono inauma, kichwa kinauma, mwili unalegea wote, mgongo, yani hakuna kiungo ambacho unakuta kinakuwa kiumi kwenye mwili, unakuta mwili wote umelegea, mwili wote umelainika, utafikiri sio mwili wako. Lakini sasa Mungu ameweza kufanya kinyume, sio vile tena. Kwa hiyo tukiona vile ambavyo Mungu ameweza kutusaidia, tunarudi kukuambia na wewe kwamba tumesaidika, tuweze kukuambia na wewe inawezekana. Sio mpaka uzae, sio mpaka uolewe, ila Mungu anaweza kukusaidia kutokana na vile ambavyo utakuwa umefungua moyo. Basi karibu mtu wa Mungu aweze kusema vile ambavyo umeweza kusaidika kwa dakika chache. Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Sara. Namshukuru Mungu sana kwa hizi ibada.
Ongeza sauti.
Namshukuru Mungu sana kwa hizi ibada ambazo zinaweza kumponya mtu yote au kuponya magonjwa yoyote ambayo yameshindikana.
Amen.
Mimi nilikuwa nateswa sana na tumbo la hedhi. Kwa wamama wanaweza wakatupata vizuri. Hilo tumbo nilipoanza mwanzoni kabisa lilikuwa linaniuma sana sana, unakuta nashindwa kufanya chochote, ni kulala tu. Ikiwa kama naenda chooni natambaa, ndo naenda chooni narudi. Kwa hiyo ndio alikuwa maisha yangu ikiwa nimeingia kwenye siku zangu. Kwa hiyo hilo tumbo lilinitesa sana sana. Nilipokuwa kwa mama mdogo wangu kwa mara ya kwanza alivyoniona akajua huyu mtoto ametoa mimba, maana alikuwa hajawahi ona mtu ambaye anaumwa tumbo kama lile. Lile tumbo lilinihangaisha sana sana. Na kila ambaye nikimwambia naumwa tumbo la namna hii anakuambia mpaka uolewe.
Mpaka uzae.
Mamangu mzazi akisema, mwanangu, sina namna ya kukusaidia, hilo tumbo mpaka uje uolewe, pengine ndo utasaidika. Basi mimi nikajikuta nimeingia kwenye mahusiano na kijana, nikafanya upumbavu, lakini bado sikuweza kusaidika. Lakini nilivyomsikia Baba Mbarikiwa na nikazidi kufuatilia hizi ibada zikaweza kuniponya mpaka saa hizi siumwi tena, na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hizi ibada, zinazidi kutubadilisha namna nyingi sana.
Amen. Ndio.
Namshukuru Mungu sana sana. Amen.
Amen. Mtu wa Mungu, niseme hivyo nikwambie kwamba hapo ndo ujue kwamba sio kila mtu unayemwona kwenye udhambi yote, kwenye ujinga wote, kwenye uzinzi, kwenye ulevi, kwenye uchawi kwamba anakuwa anapenda. Naye kwa anakuwa anatafuta tulizo na furaha ya moyo. Basi ndo kama hivyo huyu alivyosikia anasema kwamba tumbo hili kuja kupona mpaka uolewe, ila yeye hakujua kwamba ukiolewa mpaka uzae. Pengine ukizaa ndo maumivu yatakuja kuisha. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ibada hizi ambazo zinazidi kutusaidia. Zaidi zaidi tunamshukuru sana kwa ajili ya kiongozi wetu, kwa sababu unakuta ukiingia kwenye ibada unakuta ni kama tatizo halitoki. Na kumbe shida sio kuingia kwenye ibada, shida ni umeingia kwenye ibada ila hujataka kutubia maovu yako.
Ndiyo.
Mimi mstari wa kwanza kusikiliza nilipokuja kikosi kazi hapa, nilisikiza mistari mingi sana, lakini kuna hii Zaburi 103 mstari wa 3 unaosema kwamba akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Ni kweli aliendelea huku chini kwamba aukomboe uhai wako na kaburi na nini, lakini mimi yote hayo sikuiona. Niliona neno moja tu kwamba akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Ndipo pale nikaona Mungu nisaidie sana, basi na mimi ninaweza nikabadilika. Na Kuja kubadilika kwangu nilivyoambiwa baada ya kusomewa sasa, nikajiuliza uovu nitaushindaje? Akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako. Basi mimi huo uovu na ujuaje na ushindaje? Kujizini na achaje? Mawazo mabaya yanatokaje? Kumwazia mtu mwingine vibaya na achaje? Lakini baada ya kufungulia moyo ibada, nikaelekezwa pia kingine kwamba nianze kuomba walau usipungue lisali moja kila siku. Na kwenye maombi haya yale nisiwe naombea sasa kukemea ili tumbo la hedhi, nisiombee kansa ya maziwa iliyokuwa nanitesa karibia miaka 3 na ilikuwa karibia yangekatwa kwa sababu napo sijui ingekuwaje, najiuliza ingekuwaje kwa sababu nimetokea kwenye familia sio familia ya dunia ambayo sio kwamba uwezo wetu upo juu sana, hata kusema kwamba hata uwezo wa kunipeleka kwenye hospitali za kisasa kunikata maziwa, najua ningekufa. Basi nabaki kumshukuru Mungu na kusema kwamba asante Mungu unayewasaidia watu ambao, kwa sababu nikiangalia ningepata mimi wapi pesa za hata kama nikata maziwa yenyewe ningepata wapi hiyo pesa?
Kweli.
Ningepata wapi dawa ya kuniponya? Ningepata wapi dawa ya kunitibu? Lakini sasa baada ya kusikia hilo andiko na kuambia kwamba ninavyoingia kwenye maombi, nisianze kukemea kansa ya maziwa, nisianze kuombea tumbo la hedhi, la hilo tumbo la hedhi, nisianze kukemea mapepo na magonjwa na mizimu, ila niombe neno moja tu, Mungu nisaidie, Baba nirehemu. Basi katika lile Mungu nisaidie, Jehova nisaidie, Yesu nisaidie. Nikaambiwa ukikuta muda mwingine maombi ya kuomba yameisha, basi ita tu Yesu. Nikalishika hilo hilo. Yesu nisaidie, Yesu unaweza, Yesu nisaidie, Yesu, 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 Yesu. Nikakuta kwa mara ya kwanza nikakuta nimeoga maji mwili mzima, kwa sababu vilikuwa ni vidonda ambavyo vimekaa muda mrefu, kama unavyojua miaka 3 sio muda mchache. Nilikuwa siwezi tena kuoga maji mwili mzima, maana maji yakidondokea kwa bahati mbaya, yani moto moto, maumivu makali sana. Lakini namshukuru Mungu sana. Baada ya kutii yale maombi na kuendelea kuomba, nikajikuta nimeanza kuwa mwepesi, nikakuta vidonda vimeanza kukauka, nimeanza kuoga mwili wote bila maumivu, yale maji hayaniwashi tena. Basi hapo nikasema hapa ndo pa kushikilia, hapa ndo pa kushikilia.
Amen, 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 amen.
Lakini yote katika yote nikwambie kwamba shida yoyote ulionayo, maumivu yote ulionayo, Mungu anaweza kukusaidia. Ila tu fungua moyo, wokovu upo, Mungu yupo, uzima upo, badiliko lipo. Ila sasa ndo vile wanasema kwamba penye miti hapana wajenzi. Popote pale ambapo nasikia maneno haya, nikwambie unaweza. Uwe mbali, uwe wapi, unaweza kufanya ibada kwa njia hata ya mtandao, kwa sababu kuna watu wamesaidika sana, wanakuwa mbali, hawezi kufika hapa Mbeya hapa kikosi kazi, lakini pamoja na umbali waliopo, Mungu ameweza kuwasaidia sana. Basi kwa machache hayo, kama utakuwa na swali namna gani ushinde, namna gani utoke kwenye shida uliopo, pengine ni maumivu hayo ya tumbo la hedhi, unajiuliza kwamba umeingia na kwenye mahusiano kwamba labda pengine ndo utapata tulizo, unakuta bado maumivu yako pale pale. Unapita huku unapita huku, unajaribu kila mshauri unayoomba akushauri, unakuta anakushauri ujinga tu na upumbavu. Mimi nikwambia unaweza kusaidika. Tuma ujumbe au piga simu kwenye namba 06 27 58 11 84, 06 50 0627 58 11 84. Mungu akupe kuyaweza na Mungu akupe kuweza na kuelewa maneno haya. Amen. Mtoto wa simba ni simba, Maranatha.
Mtoto wa Simba, Maranatha. Amen.
Amen.